Ni katika kijiji hiki cha Buhuru ambapo tupo sasa hivi, na mtazamaji, tunaangazia kile kisa ambacho kimewaacha wengi wa wakazi wa eneo hili la Buhuru, Buhuru ambayo inapatikana eneo bunge la Mumias Mashariki, ambao wamesalia vinywa wazi baada ya kitendo hiki kutokea. Hapa ndipo huyu mwanaume kwa jina Richard Injene ya Makuba. Richard Injene Makuba hapa ni kwake, na hapa mahali ambapo unaona kwenye kamera ni mahali ambapo aliweza kumzika mkewe. Wanasema kwamba waliufufua ama walitoa mwili hapa maafisa wa polisi kutoka eneo hili la Mumias Mashariki, mahali hapa ambapo mwili ulipatikana, ameuzika na ameweka matawi ambayo unaona hii miti ni shimo ambalo halipiti mita ama mita 1 kwenda chini, ni shimo ambalo aliweka tu, na labda maafisa wa polisi wanapoendelea na upelelezi tutajua ni labda ni kipi kilisababisha haya, manake kulingana na ripoti ya wazazi na jamaa ya mwenda zake kuonyesha hapa ni kwake anakoishi. Unapoona kwa umbali, hii ni nyumba yake. Unapoangalia sijui walikuwa wanaishi kama bibi na bwana, lakini hii ni nyumba. Haya ndio mazingira ya hili boma. Kwa umbali tu unaweza tazama jinsi ilivyo, lakini tumeelezewa kwamba yule mshukiwa ambaye labda ametekeleza kitendo hiki amekuwa akiishi hapa, manake huyu bibi inasemekana kwamba huyu ni mtoto ambaye alikuwa amepotea, manake hakuwa amehitimisha miaka 18, alikuwa na miaka 17, na hivyo basi alikuwa ametoweka nyumbani kwao katika kijiji jirani tu cha Mungaha. Mungaha inapatikana eneo bunge la Navakholo. Kwa hivyo labda tu mtazamaji, ukiangalia maafisa wa polisi waliweza kufika hapa siku ya jana mapema sana kufukua mwili huu, na hili ni boma kubwa sana ambalo ukitazama kwa umbali hamna yeyote anayeonekana kutoka kule. Hizi ni nyumba ambazo zinapatikana maeneo haya, lakini hatujaona dalili ya mtu yeyote. Tulipofika hapa hatujaona dalili ya mtu yeyote. Kuna ishara kwamba huenda matambiko ama mila ndizo zimefanya wenye hii jamii wakakwepa ama wakaogopa. Maana kulingana na desturi na jamii ya Waluhya na jamii zingine ni kwamba mtu anapotekeleza kitendo hiki, wanapokuja kulipiza kisasi, kuna mengi ambayo yanafanyika, matambiko ambayo yanafanyika. Kwa hivyo unapotazama kwa umbali mtazamaji, ni kwamba ni boma ambalo limesalia mahame, licha ya kwamba kuna majirani, lakini wengi ambao tumejaribu kuzungumza kuwafikia wamekuwa kusita, hawakuweza kutusongea, manake kisa ambacho kimewacha wengi na mishangao. Huyu anayesemekana ni kijana ambaye anasemekana kuwa anajulikana eneo hili, na kwa boma hatujapata mtu yote, ndiposa labda ningekuarifu kwamba kuna mtu ambaye tumepata hapa, nitakuwa na kudanganya, manake labda tu kwa majirani ambao tutazungumza nao baadaye, iwapo watatupatia taarifa kile ambacho anafahamu kuhusiana na kisa hiki, manake tunafahamishwa msichana aliyepotea mwenye umri wa miaka 17 alikuwa ametoweka nyumbani kwao kwa zaidi ya juma moja, na jamaa yake ilikuwa inamtafuta, lakini kilichojiri ni baada ya huyu mwanaume mwenyewe kuanza kujitembeza. Zile tetezi zinasema kwamba yeye mwenyewe ndiye alianza kuambia watu kule sokoni, kule mnadani kwamba nimefanya kisa hiki ama nimekuwa na matanga, ndiposa ya wale maafisa wa polisi kwa ushirikiano na naibu chifu na chifu wakafika mahali hapa kuweza kufukua mwili huo ambao sasa hivi tunapozungumza umepelekwa katika hifadhi ya hospitali ya kimesheni ya St Mary's ambapo imehifadhiwa kule, labda utafanyiwa upasuaji na vile vile tu, kisa kimesalia katika mikono ya maafisa wa polisi na swala ya ujasusi ama DCI ambao watafanya upelelezi angaa tuweze kujua ni nini kilijiri kuhusiana na kisa hiki.